Serikali imejiondoa katika mazungumzo na chama cha madaktari ya kukomesha mgomo wa kitaifa ulioingia siku ya 14 leo kwa kusema kwamba hawajali muda watakaogoma madaktari. Mkutano huo wa maelewano uliokuwa umepangwa KICC haukung'oa nanga. Kwa upande mwingine, baraza la magavana limetishia kuwachukulia hatua kali wasiporejea kazini. Helen Aura anaarifu.
Mkutano ulioandaliwa na Wizara ya Huduma za Umma umeambulia patupu, wawakilishi wa serikali wakijiondoa kwenye mkutano huo,
This evening, as you are to start the meeting, they decided to all stream out of the engagement, saying that they don't bother and they don't care how long the strike takes. They don't care how many Kenyans die. They don't care whether there are no doctors in the hospital or not. They are ready to wait until the next day in court on 3rd is when they will engage us.
huku madaktari wakisisitiza kwamba mgomo wao unaendelea.
You decide.
Mapema leo baraza la magavana limesimama kwa miguu miwili na kuwataka madaktari kutii amri iliyotolewa na mahakama.
Failure to which the respective county governments who are their employers will be at liberty to take any appropriate action or disciplinary action.
Kwa upande wao madaktari wanasema hawatatishwa kwani wanatimiza haki zao za kisheria ili kujaribu kupata mazingira safi ya kufanya kazi.
Counties appreciate the need to provide medical cover for all their staff. This is done according to each county's ability to do so and according to what each county can afford.
Baraza la magavana limesema limegusia masuala 10 kati ya 19 yaliyoibuka kufuatia mkutano na muungano wa madaktari KMPDU. Lakini KMPDU inasema wangependa masuala yote yatimizwe kufuatia ahadi iliyowekwa baada ya mgomo wa madaktari wa siku 100 mwaka wa 2017. Ila kwa sasa bado mapambano. Helen Aura, NTV.